Sasa naomba tu nikukumbushe kwamba tulishai kupita hapa na issue nzima ya information ya albamu mpya kutoka kwake Young Thug ambayo inatoka kwa jina la UY Scuti. Sasa tayari imekwisha toka kama jinsi ambavyo alivyoweza kuannounce kitaa cha Septemba 26 mwaka 2025. We already know kwamba mtu mzima Young Thug anazidi kuweza kuchafua airwaves na hii hapa albamu yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la UY Scuti kupitia mtandao wa Apple Music. Albamu hii hapa ya Young Thug Thuggy Thuggy Daddy, yeah, imeshika nafasi ya kwanza, imempiku bidada Cardi B na kumweka nafasi ya pili baada ya kuweza kuhang hang kitaa kile pale cha nafasi ya kwanza, na albamu yake ambayo inakwenda kwa jina la Am I the Drama kutoka kwa rapper Cardi B. This time around ni mtu mzima Young Thug na UY Scuti. Yeah man, albamu ina ngoma 20 and guess what, mtu ambaye ametolewa nafasi ya kwanza mpaka kufika nafasi ya pili ndani ya Apple Music chart katika zile album ambazo zinafanya vizuri pale Apple Music. Katika hii album imeweza kuwashirikisha wasanii wakubwa na ambao wanafanya vizuri sana katika game la muziki. Humu ndani pia nimepata kuweza kumwona Cardi B katika ngoma ya tatu ambayo hii ngoma inaondoka kwa jina la On the News. Pia Legend T.I., mfalme wa trap, ameweza kushirikishwa katika hii album kwa kupitia ngoma ambayo inaondoka kwa jina la RIP Big and Mac. Rapper Lil Baby pia ni moja kati ya mtu ambaye amehusika huko katika ngoma namba 12 ambayo inasomeka kama Pardon My Back. 21 Savage ambaye yeye pia hivi karibuni ametangaza kuhusiana na ishu nzima ya ujio wa albamu yake mpya. Pia katika album ya UY Scuti ya mtu mzima Young Thug Thuggy Thuggy ameweza kuhusika kupitia ngoma namba 15 Walk Down, ni moja kati ya ngoma ambayo mtu mzima 21 Savage amesikika humu ndani. Ire kupitia ngoma namba 16 Pipe Down, humu ndani amesikika mtu mzima Travis Scott. Pia kupitia ngoma namba 18 Money on Money, humu ndani ameshirikishwa rapper Future. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo hii albamu imebebwa na baadhi ya collaboration kubwa. Yeah man. Sasa back to the business, ladies and gentlemen. Wiki hii hapa moja kati ya interview ambayo imetrendi ile kinoma noma ni mahojiano ambayo rapper Young Thug ameweza kuyafanya wakati ambapo anazidi kuweza kufanya tour ya albamu yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la UY Scuti. Katika moja kati ya swali ambalo aliulizwa, je, ni kwa nini katika baadhi ya projekti zake amekuwa akivaa uhusika wa kike? Moja kati ya project ambayo alivaa uhusika wa kike, naomba nikumbushe, ni ngoma ya Pick Up the Phone ambayo humu ndani aliwashirikisha moja kati ya washikaji ambao wanafanya vizuri sana katika game la mziki wa rap. Hapa namzungumzia Travis Scott, lakini bila kumsahau Quavo Huncho. Yeah, katika hii hapa ngoma, ukija katika upande wa cover wa hii hapa ngoma utakuja kugundua kwamba Young Thug alivaa gauni. Yes, kama jinsi ambavyo unaliona. Sasa sikiliza venye ambavyo alivyojibu.
Cause I looked you up knowing you coming in, and they was talking about your sexuality. And I'm like, bro, he has six kids by four women. Like he's a heterosexual.
Nah.
Is that 100% correct? Like I assumed it that you're a heterosexual.
Yeah. I don't got no problem with J G. You know what I'm saying? With the community, I don't got no problem with the community, man.
LBGTQ and all that, yeah.
I ain't got no problem with all them with the alphabets at all.
But you
You know, I'm straight woman. I don't want nothing, man. Listen, ain't nothing going on with no man, man.
Bro, when I heard him talking about it, I'm like, no, Thug.
Man, you know, that's why I said, like, your mind be so far gone, you had to dumb it down. Like, I've been have had like black painted nails, right, rock star. I've been painting my nails. I've been wearing dresses. I've been just doing like the pop star, the 2050. I've been doing the 3000. I've been doing the far, far, far away. It's just like I just had to stop doing it. I just had to dumb it down.
Okay, kiufupi tu Young Thug amejibu uvumi kuhusu mwelekeo wake wa kingono akisema hajawahi kuwa na matatizo yoyote na jamii ya LGBTQ. Pia alieleza kuwa kupaka rangi kwenye kucha zake na kuvaa mavazi ya kike ilikuwa ni chaguo la kisanaa lililokusudiwa ambalo dunia haikuwa tayari kwa wakati huo. Kutokana na kile kitu ambacho amekijibu Young Thug, nahitaji kuweza kujua sasa, mwanangu, kupigilia nguo za kike, kupaka rangi kucha, we kuweza mwanangu, achia comment yako hapo chini, then mimi nitapita nao katika episode ambayo inafuata. Massive shout out to my editor Mr 911. I go by the name Kelvin K, your daddy, father of six babies. Hii inaitwa WHO on One Vision TV. Ladies and gentlemen, we gotta say, Pua!